Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba alaina as-siyama linakuna minal muttaqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Fiqhul Itikafi, ufahamu wa itikaf, na tukiwa tuko ndani ya kipindi hicho kinachoitwa Fiqhul Itikafi kama tulivyoahidi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii tunaondokea kwenye mlango unaoitwa Zamanul Itikafi, muda wa kuitakifu. Ni muda gani utazingatiwa kwa yule mwenye kukaa msikitini kwamba huyu ni mwenye kuitakifu? Fuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Zamanul itikafi, muda wa itikafu, yani muda unaozingatiwa kwamba mtu huyu sasa atakuwa ameitakifu. Kwanza tunasema muda wa itikafu, almakthu fil masjidi, ni kukaa msikitini, miqdara min azamani, kwa kiasi cha muda, huwa ruknul itikafi, hiyo ndiyo nguzo ya itikafu. Almakthu fil masjidi, kukaa msikitini, miqdara min azamani, kwa kiasi cha muda hivi, muda fulani, huwa ruknul itikafi, hiyo ndiyo nguzo ya itikafu. Kwanza ifahamike hivyo. Falau lam yaqa almukthu fi lmasjidi, kama haikuwa ni kukaa msikitini yule mwenye kuitakifu, fa in lam yaqai almukthu fi lmasjidi, na kama haikuwa ile kukaa ni ndani ya msikiti, lam yanaqidi litikafu, itikafu haitofungamana. Wa fi aqalli muddati litikafi, na katika uchache wa muda wa itikafu, khilafun baina ahli lilmi, kuna ikhtilafu kati ya watu wa ilmu kuhusiana na upande wa muda gani utazingatiwa kwamba kwa muda huu atakuwa sasa huyu mtu ameitakifu. Khilafun baina ahli lilmi, kuna ikhtilaf, yani tofauti ya kauli kati ya watu wa ilmu. Lakini tunasema wasahihu insha Allah, na kauli sahihi ya kitaka Mungu, anna waqta al-itikafi, kwamba hakika wakati wa kuitakifu, laisa liaqalihi haddun, hapakuwa kwa uchache wake na mpaka maalumu, hapakuwa na limit kwamba lazima iwe ni muda fulani. Fayasihu litikafu, itasihi itikafu miqdara min azamani, kwa kiasi cha muda tu hivi, muda fulani, wa inqalla, japo ukawa ni mchache. Tumefahamiana eh? Kiasi cha kuswali rakaa mbili tu, kiasi cha kuswali rakaa mbili tu, muda kama huo ukinuilia itikafu, basi inazingatiwa wewe umeitakifu na utapata fadhila kwa mujibu wa muda wako uliotumia. Illa anna al-afdala, isipokuwa hakika ubora zaidi, alla yaqilla al-itikafu, isipunguke itikafu yake mtu, an yaumin wa lailatin, mchana na usiku. Tunasema kwamba hakuna Kiwango maalumu cha muda kilichowekwa kinacho mazingatio hasa kwamba muda wa itikafu utakuwa ni huu, lakini kauli sahihi insha Allah kwamba inasihi itikafu hata kama itakuwa ni muda mchache tu, bali ubora zaidi alla yaqilla al-itikafu, usipunguke ule muda wa itikafu an yaumin wa laila, usiku na mchana. Liannahu, kwa sababu ya kwamba lam yunqal, haikunakiliwa ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, wala an ahadi ashabihi, wala kwa mmoja kati ya maswahaba zake, al-itikafu fima duna dhalika, kuitakifu palipo chini ya usiku na mchana. Tunasema hivi kwamba fayasihu al-itikafu, inasihi kuitakifu msikitini, miqdaran min az-zamani, kiasi fulani tu cha muda, wa in qalla, japo ule muda ukawa ni mchache, illa anna al-afdala, isipokuwa hakika ubora zaidi, alla yaqilla al-itikafu an yaumin au lailatin, isipungue ile itikafu an yaumin, kwa siku moja, au lailatin, an yaumin, kwa mchana mmoja, au lailatin, au usiku mmoja. Ubora ndo hivyo, na wengine pia wameonelea kama tulivyosema mwanzo, isipungue mchana na usiku, yani masaa 24. Tumefahamiana? Lakini vile vile ndo tunaona kwa maelezo ya hapa, illa anna al-afdala, isipokuwa hakika ubora zaidi, alla yaqilla al-itikafu, isipungue ile itikafu, an yaumin au lailatin, mchana mmoja, yani masaa 12. Tumefahamiana eh? Au lailatin, au usiku mmoja, masaa mangapi? 12 vile vile. Hiyo ndiyo bora itikafu, isipungue masaa 12, yani mchana mzima tokea asubuhi hadi jioni, au isipungue masaa 12 kuanzia magharibi hiyo mwenyewe kaingia hadi asubuhi. Liannahu, kwa sababu ya kwamba lam yunqal, haikunakiliwa ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, wala an ahadin min ashabihi, wala kwa yoyote katika masahaba zake, al-itikafu fima duna dhalika, kuitakifu palipo chini ya hapo, kwamba kuwa mtume kaitakifu na ikawa hakukamilisha masaa 12 ya mchana au 12 ya jioni. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa mlango wetu huo unahusiana na muda wa itikafu, nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.